Kiukweli nimetokea sana kumpenda yule kijana. Anavyoonekana ni mtu mwenye mapenzi ya dhati sana.
Lakini wewe huoni kwamba yule pale yupo na mke wake?
Sawa na mpenzi wake, lakini mimi nitamfanya anipende pia na mke wake ataendelea kumpenda.
Unajua kabisa kule una mchumba wako na unatakiwa uolewe. Hizo tamaa za kuwapenda binadamu zimetoka wapi?
Nampenda yule binadamu. Kwanza anapoonekana ana nyota ya kuwa tajiri. Pia nishamwangalia, nishamchunguza katika maombi yake, anaomba sana kuwa mtu mwenye mali. Hivyo na mimi namtaka ili niweze kufaidika na hizo mali zake.
Ujue kama utahatarisha maisha yako, wakubwa wetu watakaposikia itakuwaje upande wako? Ulifikiria hilo?
Siwazi chochote kwa sababu nimeshapenda na nitafanya kila njia ili niweze kumpata.
Umemwona mke wake anavyohangaika?
Ndiyo, namuona. Namwacha endelee kuhangaika hivyo hivyo.
Unajua anaenda wapi?
Ndiyo, najua anaenda wapi na anaenda kufanya nini, lakini hawezi akafanikiwa kwa lolote lile.
Hauogopi chochote?
Siogopi chochote.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi pale ulipomficha yule mtu? Je, akionekana na wakubwa wetu wanaweza wakamuua au wakampa adhabu kubwa?
Pole sana, safari yako hiyo unayotaka kwenda sio nzuri kwako. Kwa hiyo naomba uigailishe, utaenda siku nyingine. Hata kama miguu yako mepesi na unaweza kwenda kwenye hiyo safari, naomba ugailishe, usiende kwa sababu sio salama kwako. Utaenda siku nyingine.
Nafahamu kuwa una uwezo mkubwa sana, na uwezo wako ni kusaidia binadamu, ikiwezekana una uwezo wa kuua kabisa. Sasa mimi kuna binti nimemzuia, alikuwa anakuja kwako na alikuwa anakuja kuomba msaada kwako. Nimemzuia kwa sababu anakuja ili umsaidie aweze kumpata mme wake, na mimi yule mme wake namuhitaji pia awe wa kwangu. Hivyo ndo maana sijataka afike kwako. Nimemzuia safari yake akiwa njiani. Natambua kuwa wewe ni mganga. Uwezo wangu mimi hauwezi ukalingana na uwezo wako. Kiufupi nakuzidi nguvu, lakini we nguvu zako ulizonazo unaweza ukanizidi pia. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu Wewe unasaidia viumbe ambao unawaangalia kwa macho, unawasaidia wanapopata shida, lakini mimi sionekani kirahisi kama unavyoniangalia wewe, na ndiyo maana nimeamua kuja kwako moja kwa moja kufikishia hii taarifa. Yule binti sitaki afike hapa hata kidogo, na hata ikitokea amefika, sihitaji umsaidie, kwa sababu nishakwambia kila kitu. Ukilazimisha ambacho mimi nimekikataa, takufanya kitu kibaya. Nadhani nimeongea kistaarabu sana, hivyo ukikiuka amri yangu nitajua nini mimi nitakachokufanya.